Huyu mtu anatoa wasichana damu na vijana mpaka vijana wapo. Unalala vijana.
Afande, situwei moto hapa.
Are you a gay?
I'm not a gay.
You're not a gay. What are you?
Nimeoa mimi. I'm not a gay.
Are you straight?
Afande,
Are you straight?
Straight, I'm
tumalize moto.
Hawa wasichana mkitoa damu, wale ambao wamekufa mna damu wapi?
correct man. Pastor ndio anajuanga.
Hivyo na tukusaidie.
Pastor ndio anajuanga.
Wale ambao wamekufa. Kwa hivyo okay, senior evidence.
Huwa anawaleta ashiwalete huko.
Kwa hivyo kuna wale ambao wanakufa na jamaa hatuambii. Nani?
Afande, afande.
Umekubali kusema unaua kumbe.
Senior, senior. Sijui mbona ni wapi?
Shakahola unazika Shakahola.
Hey, ye.
Nani ni wapi?
Pale pale mbele.
Hii hapa ni shimo iko hapa.
Naishi mko na
La ndeshi.
Pale hivi.
Nini shimo hii?
Sema ukweli, nakwambia ukweli, nakwambia ukweli.
ni wapi mlizika hapa?
Wewe unataka kufikiria uongo?
Nakwambia ukweli. Mimi kazi yangu ilikuwa ni
Hapo hapo.
Senior.
kutoa damu.
Sina nauliza mnazika watu hapa.
Mimi nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Hiyo pale hivi.
Ha?
Ni wapi?
Kijana, ni wapi mnafanyia hizi shughuli bana?
Ni hivi.
Nani? Harakisha hapa. Harakisha hapa kwenda. Harakisha hapa.
Ni mabusu ataenda.
Harakisha hapa kwenda.
Mabusu ataenda.
Ni wapi?
Ni hapo hivi.
Hii ndio msimu mnafanyia ukarabati, si ndio?
Hapo kunaitwaje? Ha?
Hapa panaitwa aje hapa?
Hapo kunaitwaje kijana?
Na bogo.
Na Bongo.
Nilipata bogo.
Hii kaunti gani? Hii kaunti gani hii bro? Ni Makueni ama ni Kisau ama ni wapi? Ni Makueni ama ni wapi? Ama ni Machakos?
Hapo ni kulipa.
Hiyo ni anaitwaje?
Mbona Kilifi? Hii ni Shakahola tu, si ndio?
Nani? Na hizo vitu mlikuwa mnapeana za nini ziko za nini bwana kijana?
Sivyo hapana, sivyo hapana.
Eh?
Sivyo hapana.
Yaani nyinyi mko na roho mbaya hivi bwana.
Ah, sivyo.
Afisa, just imagine.
Sivyo hapana.
Afisa, afisa, afisa.
Sivyo hapana. Hapana.
Eh?
Ngoja.
Kijana, sema ukweli.
Afisa msamehe.
Hapana, nakwambia
Sema ukweli.
Kwanza msamehe.
ukweli, hapana, nakwambia ukweli, hapana, nakwambia ukweli.
Afisa.
Nakwambia ukweli hapana.
Wacha kijana aseme ukweli.
Lakini ndio nakupiga na nini?
Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli.
Ala, mimi nauliza.
Nakwambia ukweli, hapana, nakwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli hapana.
Mimi ni hizi ni mili za watu
Nikuulize swali.
Eh, naam.
mnafanya hivi?
Yule msichana yule victim nia yako ilikuwa gani?
Naam. Tulifanya kumtoa damu peke yake hapana. Mimi nakwambia ukweli.
Damu, damu, nani anahusika na hii damu? Katikati yako na huyu pastor. Wewe unajua Nigeria?
Afande,
Unajua, do you know Nigeria?
Nilifanya kuconnectiwa na pastor.
And officer, do you remember something? This guy is the same same guy who banned certificate za brother yake.
yeah. Yeah, si ndio nashangaa.
Hiyo ni offense number one.
Tena.
Offense number two, huyu mtu anatoa wasichana damu na vijana mpaka vijana wapo. Unalala vijana.
Afande, situwei moto hapa.
Are you a gay?
I'm not a gay.
You're not a gay. What are you?
Nimeoa mimi. I'm not a gay.
Are you straight?
Afande,
Are you straight?
Straight, I'm straight.
tumalize moto. Uko na mashine.
Bande.
I'm straight hapana.
Tumalize moto hapa.
Hii mtu ukimaliza, you have got so many, so many information.
Aseme ukweli, aseme ukweli afande, malize moto.
Mimi nasema ukweli hapana. Ndio sababu nimewaleta huko.
You have got information. Want to gather first of all.
Ndio sababu nimewaleta huko.
This guy will be helpful to us. No.
Hawezi kuwa amefanyia sacrifice mahali moja afande.
Hebu tupeleke nani?
Ni hapa na wapi? Amka, amka kijana, amka.
Wapi?
Nataka kukimbia, nataka kukimbia kijana.
Hapana sikimbia, hapana sikimbia.
Nataka kwenda huko.
Hapana sikimbia.
Nikuulize?
Naam, hapana sikimbia.
Hebu niulize kitu. Afande. Kaa chini. Kaa chini.
Hapana sikimbia.
Nikuulize swali.
Yes.
Nataka nikuulize na unijibu.
Naam.
Ni watu wangapi so far mmefanikiwa kutoa damu? Hii damu hamtoshiki.
Ni venye hapana nilifanya connectiwa na huo pastor.
Aha.
Pastor Njuguna.
Pastor Njuguna.
Naam. Ndio nilifanya kuniconnect.
Sasa huyu Pastor Njuguna na umeshampea ile peleka wapi?
Pastor Mgana kuna jina moja afande.
Sasa sijui.
Jina.
Pastor Mgana kuna jina, Pastor Mgana kuna jina moja.
Ah, hiyo ndio inajulikana sana. Hiyo ndio inajulikana kama Njuguna.
Ah, yes, yes sir. Yes sir.
Hey, nataka kuua.
Hapana.
Afande, mabusu anaficha ushahidi afande.
Nataka kuua hiyo mtu sasa mkiua huyo mtu mtapata ushahidi wapi?
Afande anaficha ushahidi. Huyu mtu anaficha ushahidi.
Ah, officers mnafanya vibaya.
Ah.
Ukisha arrest mtu, fai mtu achapwe. Mkiua sasa mtaidi kutoa wapi? Mtatoa wapi evidence? Unaona hiyo mtu.
Afande anasumbua, anataka kukimbia afande.
Umeacha hiyo tena kwa gari. Hiyo tena kwa gari.
Hmm?
Hiyo tena unaona gari na ama umeambia hiyo tunaenda wapi?
Hapana, siambia atoke mahali.
Eh, bado.
Ametulia hapo.
Sasa afande, huyu jamaa unajua sasa ameleta vizuri akatuambia he will show us kwenye anafanyia hivi.
Mbona mnachapa hii mtu? Ah, pole pole. Officers mna arrest mtu. Kisha arrest mtu ashakuwa arrested.
Na uko aware, sijui kama sina uko aware, yule mwanamke tumeachilia.
Pole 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 pole. Kwa nini mnaachilia bila mimi kuniambia mnaachilia mtu? Sasa ushahidi inaenda wapi?
Si
Na akienda kusema na ushahidi huko nje.
ile kitu iko hatujampea simu.
Umechunguza simu?
Simu tuko nayo tunafaa kupeleka forensic analysis.
Ni sawa, lakini sasa ifai uchape mtu huyo, ni sasa mshukiwa.
Forensic analysis. Unajua huyo madam amewekelewa cash bail, ametoka, she's now out on cash bail.
Ana haki. Ameonyesha kila kitu huyu mtu.
Eh, huyo
Evidence mko nayo.
Afande, huyu kucooperate ndio ngumu.
kuna kila kitu wakili wake alikuwa huyu ndio.
Huyu kucooperate ndio ngumu sana.
Afande sababu nimewaleta huko afande. Mimi na cooperate kusema kweli.
Cooperation nafaa cooperate, lakini officers
Mimi na
Yes sir.
nataka mfanye kazi.
Kabisa kazi inafanyika.
Niliwaambia officers lazima muwe sharp.
Ndio mkubwa.
Ukichapa hii mtu utapata ushahidi. Ukichapa hii mtu ukiumiza, ukiua, officers ni shida unaleta kwa sisi. Nataka niseme nini? Officers, don't beat people.
Yes sir.
We together.
Yeah.
Yes sir.
Chunguze, uchunguzi ufanyike, mhalifu amepatikane, tupate wahalifu wote waende jela na haki ya kuenda mahakamani.
Afande, huyu mtu anaongea mkubwa, huyu mtu anaongea mbaya, anasema hapa na lawyer, hakuna mahali tutawapeleka.
Nani?
Lakini ofisa wewe,
Na wanatusumbua afande. Unajua watu kama hawa, hata tunamaliza.
Umesema Njuguna? Umesema Njuguna anafanya kazi yake?
Wewe uko na bahati sana.
Mimi nimewaleta huku
He said, yes sir.
hiyo sasa simuoni.
willingly. Hapana, mimi nimewaleta huku willingly.
Sir, we are just being perfect with our job.
Ningekuwa sikupartner singekuwa.
Mbona wewe ofisa unampiga sana ama kuna kitu unaficha huko?
Afisa, unajua huyu kijana kucommunicate it is very hard.
Kuna kitu unaficha ofisa?
So afande anafanya kazi inakuwa ngumu afande bana.
Mbona unapiga yeye hivyo sana? Mbona unapiga hivyo sana? Huyo sasa sikuoni vizuri.
No, huyu mtu anafanya kazi inakuwa ngumu afande. Na lazima ni cooperate nilete ushahidi venye inafaa. Ndio atufikisha hapa, uliza afande. Amefanya nini? Kama anapiga afande yangu sweep, mimi nitafanya namna gani?
Hata anataka kukimbia hata.
Anataka kukimbia, anataka
Unataka kupiga askari? Unataka kupiga askari?
Sijapiga askari hapana, sijapiga mkubwa, sijapiga.
anza kusema afande wako na lawyer.
Kwa nini umeua watu eh? Ulikuwa unazika watu?
Sijapiga askari. Mimi hata wenyewe nimefungwa, sijapiga askari.
Ulikuwa unazika watu huko?
Afande kwa pande yetu ndio kazi ikuwe rahisi.
Ulikuwa unazika watu?
Ni pastor ndo alikuwa analetea.
Pasta mgani huyo?
Pastor Njuguna, Mike Njuguna.
Njuguna.
Bwana, unajua ni senior waongea na senior.
Ulipatana naye namna gani huyo pasta?
Naongea naye ukweli, amwambie ukweli, amwambie ukweli,
Michael Njuguna.
Ulipatana namna gani huyo pasta?
namwambia yeye ukweli.
Pasta mgani pasta?
Alikuwa anafanya tu like recruitment, alifanya kuja akanichukua kwa hiyo biashara yangu, tulianza kuongea kuzungumza pole pole, akaniambia anaweza ni connect na nani, na kama nataka usaidizi nipate pesa zaidi, kwa sababu nilikuwa na biashara bado nilikuwa na struggle ile biashara ya viatu haikuwa imefika kama venye sasa hivi imefika.
Wewe uko na biashara ya viatu ama unauza watu?
Niko na biashara ya viatu,
Unaona afisa ndio nakwambia
Wewe mara kwanza uliniambia nini?
niko na biashara ya viatu, ile ingine ni kanisa, hiyo ingine ni kanisa.
Na nini nyingine unafanya wewe?
wewe ni mhubiri wewe.
Kanisa ya kuuza watu ama kanisa ya kufanya nini?
Si hivyo, si hivyo afande, si hivyo afande.
Ndio kupigwa.
Mkubwa afande.
Yes sir.
Sitaki afande, afande tafadhali.
Nitoe amri wa kupigwa wewe.
Tuambie hawa wasichana mkitoa damu wale ambao wamekufa mna damu wapi?
Mimi na cooperate afande. Pastor ndio anajuanga, pastor ndio anajuanga.
Hivyo na tukusaidie.
Wale ambao wamekufa. Kwa hivyo okay, senior evidence.
Huwa anawaleta, ashawaleta huko.
Kwa hivyo kuna wale ambao wanakufa na jamaa hatuambii. Nani?
Afande, afande.
Umekubali kusema unaua kweli?
Senior, senior.
Afande, tupige tupe ruhusa afande kidogo.
Sijui mbona una
Ofisa msipige mtu. Wewe sema ukweli. Kama alipana ruhusa kupigwa kidogo.
Nasema ukweli, nasema ukweli, nasema ukweli hapana. Mkubwa nasema ukweli.
wale ambao mnauza
Mimi nasema
Kwa
wanakufa wanaenda wapi?
ukweli.
hivyo wale kuna wenye wanakufa wa pastor ndiye anajua.
Wangapi wamekufa sofa?
Nasema ukweli hapa.
Wewe wangapi ulikuwa unazika
Mtu
Nasema ukweli hapana.
wapi?
ana huruma afande, mtu ana huruma.
Ulikuwa unazika wapi? Hata wewe unafaa uawe.
Nasema ukweli hapana.
Kitu ambayo inaniuma senior, senior ukiwa na Mr.
Mimi nilikuwa natoa damu tu. Hiyo ndio nilikuwa natoa.
Omala hapa, kitu ambayo inaniuma, kuna mwanamke amekuja kuandikisha statement hapo in the morning. Umeona record?
Nimeona record.
Kwa mwenye ameandikisha statement kwamba she has, huyu mwanamke anasema ako na watoto wawili ambao wamepotea.
Hawajapatikana bado.
Msichana ako below 10 na mwingine ako below 20. Nani?
Unaona mkubwa, hii kesi ni ngumu. Watu kama hao ukiwapembeleza,
That's why nimeongea na jamaa tuleta kwa msitu ambaye walikuwa wanafanyia ukarabati. Hebu amka, amka tutembee hapa.
Wewe ofisa simuoni vizuri. Unajua sio ofisa mzuri.
amka amka kijana.
Nani si unaongelesha?
Mbona ofisa sikuoni vizuri?
Kabisa, unajua venye waliniasani kwa kesi ya huyu mtu na imeanza kuongezeka hivi, mimi mpaka nifuatilie ushahidi nijue afande. Usione ni kwa nini, kwa sababu unajua nimefanya nimemshtua tu kidogo afande, ndiye amecooperate.
Mbona unapiga yeye sana?
Senior please.
Si ndiye amecooperate afande.
Huyu jamaa asiposhtuliwa hawezi cooperate.
Acooperate. Sasa najua mahali nagusa kwa sababu huyu mtu hata hana
Tungejulia wapi?
Sema kweli, mimi I was willing hata kuwaleta mpaka huko, nimefungwa.
Tungejulia wapi watu wanakufa?
Mimi nilikuwa willing.
Yes sir.
Shika hii mtu.
mara ya kwanza
Shika hii mtu hapa.
Yes sir.
Shika, kaa chini hapo. Kaa chini.
Sema hapana.
Sikia, sikia ndugu yangu, utaleta ushahidi wewe. Utaleta ushahidi. Nitakumaliza bwana. Msikia, mimi nitakumaliza.
Pole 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 pole. Mimi sina mambo.
Wewe uko na bahati. Nitakumaliza.
Fanya hivyo sasa. What is there? Mr. Omala si mtu mbaya. Afande Omala si mtu mbaya. Huyu jamaa ndiye anakuwa kichwa ngumu. Sababu tukitoka kule ametuambia vizuri, analeta kwa msitu. Kitu ambacho imesukuma tuje kwa hiyo msitu ni kwamba yule madamu alikuja asubuhi, sasa hii ni complainant kwa ile kwa ofisi yetu. Anasema amepoteza watoto wasichana wakiwa ngapi? Wawili. Na kuna pasta ambaye inasemekana anatoa damu.
Wewe ulikuwa unasema pastor.
Na huyu pasta anafanya kazi na Mungu.
Unajua sasa wewe sasa unachapa mtu sana.
Sasa ndugu yangu, unaona
Pastor mnafanya na hizi mambo.
Sasa hiyo tuangalie mambo yake.
Mtajua mjui.
Lakini tung'ang'ane kwamba huyu mtu on the safe side eh.
Wewe na wewe pastor hapa, na wewe mkaa kama mambo ya lawyer.
Kamata huyo mtu. Huyo mtu peleke huko mahali inatakikana.
Mtajua mjui. Eh? Eh?
twende
Peleka
Peleka watu wako.
nani wako wapi?
sina na anaongea na
Mlikuwa mnazika wapi?
Afande, afande.
Officer, officer please eh. Usiumize.
sina anaongea na oda haraka.
Unaona venye uso na
Mkubwa, pole mkubwa. Mimi nasema ukweli.
Officer please eh. Senior, na nani?
Yes.
Please eh.
Sasa na record.
Sawa.
Don't speak.
Senior against that eh.
Sawa.
Senior against that eh. Please eh. Nani kuja? Wapi? Unakosa jiji. Wapi? Ni wapi? Mlikuwa mna damu wapi?
Yaani Shakahola.
Hey, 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 hey.
Ni wapi?
Shakahola unazika watu Shakahola.
Hey, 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 hey.
Nani ni wapi?
Pale shimo pale mbele.
Hii hapa ni shimo iko hapa.
Naishi mko na
La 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 ndeshi.
Shimo pale hivi.
Hii ni shimo hii.
Hii ilifunikwa. Ilifunikwa na mawe.
ndio umefunika.
Hii sasa ni wapi? Hii ni wapi hapa?
Ilifunikwa na mawe.
Hii ni wapi iko hapa ndani?
Hii ni watu hapa. Hizi ni kaburi ile.
Mister, Mister,
Sasa.
Ilifunikwa na mawe.
Mister.
Eh? Nani amekuuliza hivyo?
Nizika watu hapa.
Sasa alikuwa na
Jibu senior vizuri
Ni wapi mlizika?
mimi nasema ukweli,
haraka bwana.
Ni wapi mlizika hapa?
nakwambia ukweli, nakwambia ukweli,
Watu ulizika
Wewe unataka kufikiria uongo?
nakwambia ukweli. Mimi kazi yangu ilikuwa ni
watu hapa.
Senior, kuna
kutoa damu.
Senior anauliza mnazika watu hapa.
ile kiboko ulikuwa umeshika na kiboko kwa
Mimi namwambia ukweli, namwambia ukweli hapana, namwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli hapana.
Senior tugonge gonge.
Mimi kazi yangu ilikuwa kutoa damu. Huyo nani pastor ndio alikuwa na deal na wao afterwards.
Wewe unatuambia ama unataka sisi tuambie?
na hao watu.
Ah, mimi nakwambia ukweli hapana.
Tuambie kweli hii mwili ni nini ulizika hapa?
Hakuna haja nikudanganya. Sasa pastor ndio alikuwa anashughulikia huko.
Wewe kazi yako ilikuwa ni gani?
Mimi ni kutoa damu. Ndio nilikuwa napeleka pale,
Kutoa damu alafu unapeleka wapi damu? Damu ilikuwa inaenda wapi?
zilikuwa kila kitu ilikuwa inapatiwa pasta. Yeye kazi yetu ilikuwa tunapata pesa tu. Sita kudanganya. Hapana, mimi nakwambia ukweli.
Kupata pesa, pesa yenyewe iko wapi?
Usidanganye senior.
Ndio sasa nilikuwa nimeexpand my biashara yangu imeanzia tu
Senior, senior. What I wanted to know from this man is whether Pastor Njuguna is alone ama hako na watu wengine na pastors wako involved.
na kuna ule the big
Wacha kufikiria ndugu
The
na kuna ule the big
wangu.
big boss.
boss yeye mwenye aliniorganize.
Okay, who are you?
Pastor Njuguna ako hapa Kenya, huyo big boss is not living in the country.
Okay, we now want to know colleagues at your level because you cannot be alone in this game. Mbona vijana madamu yako huyu madamu amechelewa, wakili yake anampiga kelele kwa nini?
Unajua usifiche mtu.
Nasema ukweli, nasema ukweli hapana, nakwambia ukweli.
Usifiche mtu. Unajua mzigo utabeba peke yako.
Na
Wameniambia afande wataachiliwa kwa sababu wako na lawyer na at evidence.
You don't fear lawyer.
Kwanza wameongea vibaya sana na madamu.
Hiyo umeongea vibaya sana ndio unaona afande anakuwa nini?
Unaonyesha kazi vibaya.
Who are you?
Unaonyesha kazi vibaya.
Who are you?
I know man.
You are above the law.
Who are you? Ulikuwa unachukua damu alafu unaniambia
I'm not above. Are you above the law?
I'm not above the law. Hapana, mimi nakwambia ukweli.
Are you above the law? Kwa ukizika mtu hivyo unasikia vizuri.
utakosea heshima wewe.
Mimi sikuzika mtu.
Ukiua mtu ukitoa damu mtu ulikuwa unasikia vizuri.
Mimi sikuzika mtu.
Kaa chini wacha kuongea. Ongea na senior kama umesimama.
Mimi sikuzika mtu.
Mr.
Senior Somala, don't beat.
Omala, please eh? Please eh?
Usipige huyu ni mhalifu, usipige hivyo.
Please eh?
Usiongee na senior kama amesimama bwana.
Hii mabusu achana nayo. Unajua the more unamsukuma sana atakuwa anaogopa kutuambia ukweli. Omala, naomba nikuongeleshe kidogo. Senior, sasa niongee na Omala. Omala, kuja pole.
Wewe nataka uniambie ukweli.
Unaona? Unaona Omala, upeleke pole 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 pole. The more you try, ukiweka sura kali,
Mimi nataka wakati natandika yeye, nyinyi mnaombea yeye msamaha ndio akopate. Hata na venye sina mashine, ningekuwa na mashine ningekokota ita simu uone ni serious.
senior,
Nataka cooperate ushahidi afande.
oh, kwa hiyo sasa kuna tujifanye wazuri kwake, kwa mbaya.
Niko mtu wa mimi najua hivyo ndio atatoa ushahidi vizuri.
Eleza senior, eleza senior, eleza senior,
Sina mkubwa wako atakajua.
namwambia
Sawa sawa.
Ha? Ukua hivi wewe ulikuwa pasa hivi.
Sivyo.
Watu wangapi umenyonya mpaka saa hii?
Sivyo.
Kwa nini ulikuwa unafanya hii maneno yote?
Na hii damu inafanyiwa inapelekwa wapi hii damu? Mkishatoa mnapeleka wapi?
Sijui wanauzani kama wana kwa sababu kitu yenyewe watafanya kupata tu ni pesa.
Wanauza inafanyiwa nini? Kazi ya damu ni nini?
Hii ni cult ama nini?
Kazi ya damu ni nini?
Hiyo tunapata si ni pesa.
Naomba
Eh.
Sasa watu, mimi kazi yangu ni kwenda kutoa damu.
ushahidi nisaidie afande. Izidi tu kuwa mbaya, pata ushahidi hata kama ni maiti na wewe mtakuwa wazuri.
Iko categorize, iko tofauti. Kuna wale wengine wanadili na organ. Mimi kazi yangu ni damu.
Achukue
Mimi nakwambia ukweli.
Mpaka organ iko.
alafu ndio tuone ushahidi kama itanyooka.
Mimi nakwambia ile ukweli tu hapana. Mimi nakwambia ukweli.
Nikuulize swali rahisi.
Sababu hii kesi ni ngumu sana afande, na wewe ndio ayo.
Na huyu msichana ambaye ameachiliwa ulikuwa na yeye.
Nimesha
Si msichana amekuletea watoto wangapi sofa? Watu wangapi sofa?
Nimeletea watu wengi.
Wengi sana.
Sita kudanganya,
Senior, I don't know why this lawyer was so courageous in making sure that Madam Lynn is released.
I think you want to tell me this.
But one thing I'm up with the most senior boss is what is this, eh? Ametuhakikishia kwamba hakuna pahali mbali hii Kenya. Hakuna, we cannot run. You cannot ukimbia uende wapi?
No, unaweza kupata lakini evidence utakuta kuna.
Eh.
Sasa unaona venye hao walikuwa hata hiyo
Nyinyi ni mimi nimewaambia,
Yes sir.
miili, si unaona lazima.
maana nimewapa ruhusa as officers.
Yes.
Serikali la mkono mrefu
Yes.
Yes sir.
na hakuna hata mtu mmoja anaweza akatoroka. Hii dunia ni ndogo sana, tuna uwezo wa kutempa na kila mtu, hakuna yote ako above the law. Hii inakata pande yote,
Yes sir.
Yes sir.
awe ni kiongozi awe ni nani, ikiwa atapatikana katika makosa hii,
Yes sir.
mwapatia ruhusa, kamata mtu yote,
Yes sir.
Yes sir.
cooperate. Kama hataki cooperate, we'll deal with this.
Mister, nakuuliza, umesema kuna mapasta wengine wanashirikiana na huyu Njuguna ama you only know Njuguna?
Yes. Naam. Mimi najua Njuguna na huyo mkubwa wake.
Uh-huh.
Na
Sasa wewe unajua unaweza ongea kizungu na huyu mtu wa Nigeria?
Anaongea lugha gani, Kizungu?
I want to kizungu peke yake.
So unaongea Kizungu pia?
Naam.
You can talk English.
Yeah, I can talk fluent English.
Fluent English. Can you try to argue with me in English now? So that we prove.
Sivyo, sivyo.
Ala, afande anakuambia nini unakataa?
Wewe unakataa.
Sivyo afande,
Unajua wewe
Afande anakuambia nini unakataa?
sivyo afande, sivyo afande, sivyo afande, sivyo
Moses huu
Sasa sio sio mpaka
afande, sivyo sivyo afande,
Afande anakuamrisha
amesweat mikono sasa.
sivyo afande,
una nini?
Unaona sasa mikono? Mikono kuna nini?
sivyo afande, sivyo afande.
Afande anakuamrisha unaanza kucheka cheka na yeye afisa.
You said you are fluent in English. Can we now, me and you go? Can we do this now?
Sasa unajua wanasemanga officers hawajasoma. Ongelesha Kizungu, ongelesha Kizungu. Hata Kiswahili.
Mimi siwezi.
You have said you are from which county of Kenya, my friend?
I'm from Makueni County.
From Makueni County.
Yes, sir.
Do you have okay? What's your name? What's your the year of your birth? The year of birth?
I was born in 1989.
Ah, 99.
Tunapeleka
So kijana ni mdogo bwana.
Kijana mdogo wewe umeua watu.
Kijana ni mdogo bwana.
Mtoto kijana mdogo anatusumbua hapa afisa bwana.
Sijua mtu mimi sijua, kusema kweli sijua mtu afande.
Umeenda mpaka level gani ya education?
Kutoa damu ni kuwa mtu baba, kutoa damu kuwa mtu.
Umeenda mpaka level gani ya education? Ya education?
I have a degree in
You have a degree.
La.
In?
business management.
So this is now the kind of business you are managing.
No, it's not a job.
You are managing to kill people.
La.
Officers,
Shocking, eh?
nataka kuwapa amri kutoka leo.
Mm-hmm.
Yes.
Hii kesi iko kwenu.
Yes, sir.
Inafaa muniletee wote.
Yes, sir.
What at the bottom of this matter.
Yes, sir.
Tung'ang'ane, tutie bidii, tukimbie. Hata yule ambaye ameachiliwa akiwa na makosa kama ataleta,
Yes sir. Arudishwe.
hatuwezi tukatishwa na mtu yeyote.
Yes, sir.
Afande na mwenye anakataa kutoa ushahidi kama huyu.
You deal with that. We are officers.
Yes.
Unajua officers, eh?
Yes afande.
One thing and one thing I've noticed, I have realized about this thing. Sio hii msitu peke yake, kuna misitu zingine wanadamu damu watu. That's the one thing.
Nataka muende huko hiyo msitu, tung'ang'ane kabisa.
Ingine ni wapi?
Yule mwenye anajua ni huyo pastor.
Ndome ile ndome pastor anajua. Pastor anajua mambo ya ndome.
Nauliza, unaonaje pale?
First agent anajua. Mimi nilikuwa najua.
Turudishe hii moto kwa sababu we are getting this and then continue the same procedure continues to work.
Nitakumaliza ndugu yangu, nitakumaliza kwa wacha mkubwa tai. Wewe nitakumaliza. Wewe unamaliza watu kuliko kumalizia watu hapo wanadamu kwa sababu ya hela. Dunia itakupeleka wapi ndugu yangu?
Continue.
Dunia itakupeleka wapi ndugu yangu?
Mr. Mala.
Officers, officer,
Amka, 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 amka baba.
Ah, nani? Twende.
mtu juu. Kesi tunang'ang'ana na kesi.
Nani?
Leta hii busu hapa, tembea huku.